Mimi bwana nimekuita hapa leo nije kukupa jibu lako maana naona siku zinaenda usije ukajisikia vibaya.
Ni kweli.
Nipo tayari kuwa na wewe.
Eh? Kweli?
Kweli.
Leo. Yaani wala hata siamini kwa kweli. Yaani sio umeukabidhi moyo wako kwangu mimi. Asa najiona ni mtu mwenye bahati sana. Sasa mimi unajua pia nilikuwa nakuomba katika jambo hili moja kwamba twende magetoni.
Leo leo.
Leo leo wewe twende tu.
Mimi leo siko sawa.
Leo uko sawa? Hauko sawa kivipi?
Siko tu poa mudi yangu ya leo.
Au mudi yako ya leo ina maana unaumwa au?
Nahisi.
Sasa kama unaumwa kule magetoni, mimi kule vidonge vipo. Wewe utakula mambo yataenda.
Inamaanisha wewe umejenga hospitali kwako, si ndio?
Eh?
Una hospitali kwako?
Baba, kama kupita njia we pita tu. Pita na zako. Sio watu wamekaa kwamba nia pia wanaona kwamba watu walokaa kwamba wafuate kuharibia mazungumzo yao.
Mimi nimekuuliza kwako umefungua hospitali?
Baba nenda. Ndio nimefungua hospitali, twende kakutibu.
Hebu sikiliza wewe fala ujue. Mbona madharau sana? Yaani mimi ukanitibu mimi au sio? Ujue hizo dharau unazoniletea afu mimi michongo hiyo ujue simind ujue. Hebu mwambie ukasanga mwenzako ujue. Mimi mazao ya dharau ujue simind ujue. Asiniletee dharau ujue.
Kwa hiyo ina maana sio naleta kiburi, si ndio?
Mwelekeze ujue.
Baba we.
Oya wewe, hebu mwambie wewe fala mwenzako ujue. Mimi michongo hiyo ujue ananiletea simind ujue.
Nini? Mimi fala nitakupiga. Nitakupiga, unajua nina bastola hapa. Nitakupiga vichwa. Mweu mkuu.
Wewe fala wewe fala wewe.
Baba unaweza? Baba unaweza? Unaweza? Unaweza?
Ah? Au sio? Usiniletee madharau kama hayo ujue, usiniletee madharau kama hayo ujue. Usinifanye akili zangu zikachanganyikiwa sasa hivi hapa.
Poa, sio kinyonge. Demu huyo hapo mchukue nenda naye. Kwa samani kwa hiyo.
Mimi sio demu wangu ujue huyu hapa, afu hapa sisteri ujue, afu madharau unaleta ujue si ya mind ujue, sawa ujue.
Eh? Kumbe shemeji.
Ujue haya yote unataka wewe ujue. Haya yote unataka wewe ujue. Wewe achana na mimi mwanangu.
Sasa wewe si uende
Achana na mimi nimekwambia.
uda.
Sikiliza ujue. Haya yote anataka bi mkubwa ujue. Bi mkubwa ndo anasababisha pigo kama hizi hapa muda wote mimi naonekana kama kasanga mtaani ujue.
Wewe kwani hapo umeitwa? Si uko unapita na mambo yako?
Unasemaje wewe? Sasa subiri. Leo naenda kukutia makofi pale pale mbele ya bi mkubwa. Alafu wewe usinibishie ujue.
Twende nyumbani kwa nenda huko.
Usinibishie nitakuja nikuumize ujue. Wewe.
Sitaki.
Oa bi mkubwa, bi mkubwa. Bi mkubwa. Bi mkubwa.
Nini?
Hebu sikiliza bi mkubwa, mimi ujue hizi dharau kila siku nakwambia mimi sizimind ujue. Ujue huyu ananitia mimi ananitia dharau ujue nimemkuta na mabwana huko njiani kichochoroni mambo.
Hebu kelele bwana, ongea taratibu. Unaongea kama unaongea na mtoto wako manake nini?
Kwa hiyo mama wewe unafurahiwa na hili swala ambalo ulifanya huyu. Nimemkuta kichochoroni na bwana kakaa naye rafiki yangu anakumbatia na sidharau hizi tunaleteana hizi bi mkubwa.
Hivi wewe una akili kweli? Unaelewa unachokiongea? Ati nimemkuta mwana sasa hizo nguvu unazotumia kumpigia kutafuta hela kula. Eh?
Kwa hiyo mama, ina maana wewe unafurahiwa na hichi kitu ambacho anakifanya, si ndio?
Mwache afanye kadiri, si mimi mama. Hata mimi nimeenda kwa wanaume nikawalea ninyi mkakua. Sasa sababu umeota midevu na hiyo migoko ndo unanidharau mimi. Au kwa sababu sijakuzaa.
Kwa hiyo mama, ina maana una support hichi ambacho anachokifanya mwanao, si ndio?
Mwache mtoto wangu. Mwache mtoto wangu. Kama mwanaume kweli, nenda katafute aje kula dada yako. Maisha tunayoishi hapa, nategemea dada yako atakula nini? Atakula nini huyu?
Yaani mama kanivuta vuta ninavyokuambia barabarani kote kanivuta vuta ni mkono mpaka unaniuma.
Pole mwanangu.
Mama, mimi nashukuru. Ila mimi sishindwi kuwasaidia nyinyi. Natamani sana niwe nawasaidia nyinyi mida yote ile. Sema mimi sina kazi tu.
Hela zako unapeleka wapi zaidi ya kumpa mwanamke wako sio nimemiliosheni.
Haya, ondoka, sitaki kuona.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Toka, usiniharibie siku mimi, una adabu we.
Sawa mama.
Mimi rahisi nikipata kazi mimi nitawasaidia tu, ila sio mniseme kwa sababu mimi sina kazi.
Kuwa na adabu unapokuja kwangu, mshenzi mkubwa.
Nakosa aibu.
Ndio angalie migoko yake. Hali imechelewa kutembea. Una adabu sana hata za kuvalia nguo.
Nimemsuka sio mtu mzima.
Anataka kuja kutujazia watu hapa.
Kanikuta nimemuonea huruma kidogo nimwambie.
Mwambie nini na wewe?
Wewe atia huruma hapo ulipomsema hapo kanywea nywe.
Yaani wewe ungejishaua kumwambia hayo maneno kwamba mimi nahusika, ningekubadilika wewe.
Kanivuta.
Hata kama hakuna binadamu ambaye asopenda kusaidia ndugu zake. Kila mmoja anahitaji kusaidia ndugu familia yake. Sasa mimi kama sina hela nawasaidia nini? Sina hela, sina kazi, nasaidia nini sasa? Mimi sio kwamba sitaki kazi. Wanazitafuta sana hizo kazi, ila sifanikiwi kupata kazi ambayo ilikuwepo sahihi kwangu. Na ndio maana natafuta kazi. Ila wao kila siku wanakulalamikia, oh tusaidie, oh sijui mara hivi, sijui vile. Sasa mimi mama, mimi nishindwe kukusaidia wewe mama yangu. Kwa sababu gani nishindwe kukusaidia jamani? Ila unakuja muda.
Hapana, nimekuja muda huu.
Umesikia nilichokiongea?
Hapana.
Niambie.
Poa. Nimeongea na baba kuhusu kazi. Kasema atakupa.
Ha? Kwa hiyo ameelezea kuhusu masuala ya kunipa mimi kazi. Nitakushukuru sana Angel. Kwa sababu napitia wakati mgumu sana rafiki yangu. Yaani mida mingine nakosa kuipata heshima yangu kwa sababu tu sina kazi. Ila nina imani nikipata kazi nitaheshimika na mimi.
Lakini na vipi kuhusu mimi?
Mungu akiwa anataka kukupa akuandikii barua na wala hatakwambia hiyo sasa ni riziki yako. Kama nitafeli na hapa tena, basi sitopata tena. Acha niangalie maisha kwanza, na kuhusu chaguo la mpenzi sahihi nitalifanya baadaye.
Kuhusu wewe usijali. Mimi sio kwamba sikupendi. Nakupenda sana, tena sana katika moyo wangu.
Mm.
Ila wewe mwenyewe nadhani unafahamu Angel, ambavyo mimi nilivyo na wewe ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mida mingine nashindwa nizungumze nini kwako.
Sasa usijali.
Sawa. Sitaki kuongea mengi. Ila wewe amini tu nakupenda. Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea kule.
Ah, poa.